Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe mamlaka ambayo umepewa kama mtu wa Mungu. Mamlaka ambayo umepewa kama ukishamkiri Yesu Kristo. Nataka nikupe siri hii ambayo itakufanya usiogope chochote hapa duniani, na unapokuwa unapita, unafanya jambo lolote, fanya kwa ujasiri, wala usihofie chochote hapa duniani ukiwa na jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 17 hadi 20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kinachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hii inakufundisha nini? Hii inakueleza nini? Hii inakuhitaji ufanye nini? Mungu wa mbinguni anapokupa hiyo mamlaka, ina maana anakupa na Roho Mtakatifu. Unachotakiwa wewe ni kutoogopa, kutokuwa na hofu, kutokuwa na mashaka, kutokuwa na wasiwasi hapa duniani. Watu wengi kwa nini hatu access ile nguvu za Mungu, ukuu wa Mungu, baraka za Mungu, uweza wa Mungu? Ni kwa sababu tunafanya lakini kwa mashaka, hatuamini amini. Lakini Mungu kwenye neno akishakutamkia akakwambia wewe usiogope, jua utaishi maisha ya furaha, ushindi, kibali na nguvu zake. Usiogope. Maisha yako una mamlaka yote unayoyahitaji, wala usiteteleke wala kuogopa jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.